Zangu, ninaomba niwakaribishe tena katika mfululizo wa haya ambayo tumeendelea kujifunza. Mimi ni yule ndugu yenu Daniel Mwankemwa, na niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wanatembelea kwenye hii akaunti yetu ya YouTube. Kwa kweli nimepokea simu nyingi sana, na ninaomba endelea kumwambia na mwingine ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Leo ninakwenda tena kujadili kitu kingine. Leo hasa nitajikita kuwaelezea wale watazamaji wangu na wale wanafunzi wangu wanaojifunza juu ya mwendelezo wa mjadala wetu na Sheikh Hamza Isa anayejiita Nabii Eliasa. Mtakumbuka katika ule mjadala wa kwanza ambao tulikuwa tumeufanya, ambao kimsingi nilitaka kujua kuhusu yeye kujiita Nabii Elia akitumia Biblia. Na baada ya pale tuliweka kwamba tungekuja tena kujadili kuhusu usahihi wa Qur'ani, kwamba je, Qur'ani nayo ni kitabu kilichoandikwa kwa Roho Mtakatifu kama vile ilivyo ndani ya Biblia. Napenda kuwajulisha kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2018 ilikuwa siku ya Jumapili. Nilifunga safari ya kwenda mpaka huko nyumbani kwake na nikafika tukaongea. Lakini hatukuongea kwa maana tumeongea mada. Maongezi yetu yalikuwa kwamba Sheikh Hamza alinifukuza nyumbani kwake, akisema kwamba yeye hahitaji kujadili kujua usahihi kwamba nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi. Anasema yeye sio kazi yake, na akaniambia nikitaka kujua, ili kujua kwamba nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi, niende kwa watu wengine alionielekeza wenyewe. Hebu msikilize mwenyewe anachokisema kuhusiana na swala hilo.
It's very fun to be.
Mimi huyu mtu siwezi kukaa naye kufanya argumenti zozote za mambo ya usahihi wa huku na huku, siwezi. Na kama unafikiria kuleta mada zako za kutafuta sijui hivi na hivi nani yuko sahihi, not me. Nenda kwa kina Mazinge, nenda kwa kina nani, nenda kwa nani, hao mnao watafuta.
Sasa Sheikh Hamza.
Lakini mimi I'm not of that type, nimekuambia kuanzia leo.
Sasa baada ya kumsikiliza alichosema, hapo ndipo hicho ndicho kilichonifanya sasa nikae na kutaka kueleza kwamba yale ambayo ilikuwa tuyaongee tukiwa pamoja naye, ambayo yeye hakunipa nafasi kwamba tuweze kuyaongea, nimeona mimi niendelee kuja kuyasema kwenu, na nitafafanua katika yale yote yaliyokuwa yanaleta mashaka na ukweli halisi ni upi. Jambo la kwanza, Sheikh Hamza, sisi bado tunasema kwa mujibu wa Biblia ni nabii wa uongo, hawezi akawa nabii Elia kama anavyojiita. Biblia inamkataa kabisa. Na ameendelea kusambaza katika clips mbalimbali akisema kwamba yeye kazi yake na wito wake kama anavyojiita, anasema ni kuzifanya roho za baba ziwaelekee watoto na roho za watoto ziwaelekee kina baba. Sasa hii kazi Yesu alishaifanya na manabii walishaisema na Yesu alishaifanya. Anachokuja kufanya yeye ni kuwaelekea kina baba kina nani? Kwa sababu katika Uislamu Mungu sio baba. Sasa ni baba wa aina gani? Na hayo maelezo kwa nini hayapeleki kwenye Uislamu? Kwa sababu hayo maelezo yako ndani ya Biblia na yeye ni Muislamu. Kwa nini asiyapeleke katika Uislamu kama anaona kwamba anahitaji kuyatenda kwa namna hiyo? Lakini pia anasema yeye amekuja kutangaza mwisho wa ujio wa Yesu Kristo. Hii ni ajabu sana. Ni ajabu kwa sababu huo mwisho wa Yesu Kristo anaotangaza, anautangaza na kwamba Wakristo pia wamwamini Muhammad. Kwa hiyo kwamba kule mwisho eti kwamba Wakristo, na wewe Mkristo naye nisikiliza, kwamba wewe baadaye na wewe muamini Muhammad kama na yeye huyu anayejiita Sheikh Hamza na yeye kama anavyodai kwamba anamwamini Yesu. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo amekuwa analihimiza kwa nguvu ni kwamba kama vile ambavyo yeye anasema anamwamini Yesu, kwa hiyo anataka na Wakristo nao na nyinyi muanze kumwamini Muhammad. Kuna swali niliwahi kumuuliza kwamba je, ina maana hata huko makanisani tunakokwenda, tunakokuona kwamba umeenda wamekualika na kwenda kuongea nao, ina maana wamekubaliana na hiyo na injili nyingine hiyo ya kwamba katika madhabahu hiyo atahubiriwa Yesu na atahubiriwa Muhammad? Yeye akasema ndio. Na naomba niongee na nyinyi viongozi wangu wa kiroho kupitia katika Yesu Kristo, kama kweli haya ndio anayeleta kwenye madhabahu zenu, sielewi mnatumia Biblia ipi kama alivyodai yeye ni kweli.
Kwa hiyo hayo ndio madai anayoyaleta. Lakini kibaya zaidi, amenishutumu mimi. Anasema mimi ni mtu mbaya ninayehubiri chuki. Na anaposema ninahubiri chuki ni pale nilipomwambia kwamba hapana, njia ni moja tu ya kumwendea Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Anasema mahubiri ya namna hiyo mimi ninahubiri chuki. Hebu msikilize anachosema hapo.
Sasa wewe ndugu yangu Mwankemwa, wewe unachochea chuki baina ya Waislamu na Wakristo. Unazungumza uongo mwingi kwenye Qur'ani kuwaaminisha Wakristo kwamba Qur'ani kitabu cha majini. Unasoma surati Jini unasema majini anasema hivi. Unasoma Qur'ani surati Al-Baqara unasema ng'ombe wa njano anasema hivi. Wewe kweli ni mtumishi wa Mungu mwenye wito wa huduma ya upatanisho au wewe ni wakala wa shetani?
Nafikiri umemsikia. Angalia, sikiliza swali lake kwa makini. Ananiuliza eti kwamba ni wapi ninapopata, yani ninapata wapi mamlaka mimi ya kukosoa imani za wengine? Mamlaka hayo ninayo kwa mujibu wa Biblia. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, ninaomba nisome ndani ya Biblia. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, nitasoma ule mstari wa 15 na 16. Biblia inasema hivi: mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole, kwa hofu. Nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika kila neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Kwa hiyo hapa kwanza Biblia inanipa ruhusa ya kujibu. Sasa katika kujibu sasa, yeye aliuliza swali, alisema wapi ambapo nimepewa ruhusa ya kukosoa imani nyingine. Kwa hiyo kwake yeye alitaka kwamba kama vile ambavyo yeye ni Muislamu na ameuamini Uislamu na anawataka Wakristo nao wamwamini Yesu na wamwamini na Muhammad. Ndio maana alikuwa ananiuliza na mimi kwamba nimepata wapi mamlaka ya kukosoa. Mimi nimejifunza kwa Yesu. Ukisoma katika Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4, hii ni habari ambayo Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 22, Biblia inasema hivi: yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Sijui kwa Sheikh Hamza, wewe unayenisikiliza na kunitazama sasa, au na wale ambao waliwahi kusikia maswali kama hayo aliyouliza, kwa kauli ya Yesu ya kumwambia yule mwanamke Msamaria ambaye yeye walikuwa na dini yao ya Wasamaria na walikuwa wanaabudu katika mlima Gerizim, wakijua kwamba pale wana ibada sahihi. Amekuja Yesu anamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Je, hiyo sio kauli ya kukosoa ile ibada waliokuwa wanaifanya? Sasa ashukuriwe Mungu kwamba yule mwanamke Msamaria alielewa kwamba kweli alikuwa na ibada, japo yeye alijivuna kwamba ana ibada, lakini kumbe ile ibada ile haikuwa sahihi. Kwa hiyo akakubali baadaye. Ndio maana Biblia ukiendelea mbele akasema, mstari wa 28 unasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Tayari huyu mwanamke baada ya kukosolewa kile alichokuwa nakiamini, akaacha kuwa na mawazo ya kuitegemea tena imani ya Kisamaria aliyokuwa nayo, akaanza kuitazama imani ya Yesu Kristo. Kitu hicho Sheikh Hamza hakitaki, na ndio kilichonifanya anifukuze hata nyumbani kwake, ili tu aendelee kuwafundisha watu kwamba wafuate njia mbili, yani wamwamini Yesu na wamwamini Muhammad. Mimi ninasema kwa mamlaka ya Biblia, mafundisho ya namna hiyo, injili ya namna hiyo ni ya uongo, na kila anayeipokea na kuitangaza na alaaniwe. Anaendelea yeye anadai kwamba eti yale anayoyatangaza na kuyahubiri, kwa maana kwamba njia ziko mbili, Yesu Kristo na Muhammad, eti watu wameyakubali. Mimi nasema siwezi kumkatalia kwamba watu hawawezi kuyakubali, lakini ni watu wa namna gani? Ni watu wale ambao kweli wamekusudia kukutana na Mungu wao, wamekusudia kutembea katika kweli ya Mungu.
Wale waliokusudiwa kutembea katika kweli ya Mungu hawawezi wakakubaliana na injili nyonge ya namna hiyo kama anayojaribu kuihubiri Sheikh Hamza.
Yesu anasema ulimwengu utawachukia ninyi kwa sababu nyinyi mmenipenda mimi. Ulimwengu utatuchukia. Kwa hiyo wafuasi wa Yesu watachukiwa. Mimi ni mfuasi wa Yesu. Sasa kile ambacho ninajaribu kueleza Yesu alichofanya kwamba ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa yule ambaye ni mbwa mwitu ataona kama mimi nimemtukana nitakapokuwa ninamueleza ukweli. Lakini yule ambaye atafuata maneno ya Yesu na kusikiliza Yesu alichokisema, atakachosema atasema naam, huyu anasema sawasawa Yesu alivyosema. Mathalan, umenukuu hapa kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 anasema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18 anasema amwaminie mwana hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Sasa kuna kuhukumiwa ni kwa namna gani? Yale maneno nitakayoyatoa yanayomuelezea Yesu ni nani katikati ya wale wasiomwamini, lazima waone kama mimi nimetukana. Na ndio maana hata watu wengine kwenye akaunti yangu ya YouTube wamekuwa wananitukana mimi, hata kama bila kujali kwamba nimenukuu aya gani kutoka ndani ya Biblia au ndani ya Quran.
Pia Sheikh Hamza akaongea jambo moja hiyo hiyo siku niliyoenda ya tarehe 9, akasema mimi ninaongea kwa kejeli sana, hususan ninaponukuu aya za Qur'ani na hasa ninapotaja neno jini kwa maana mashetani, na kwamba na katika Qur'ani kuna sura ya pili inaitwa Surat Bakara ambayo hiyo inaitwa ni sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Na hakuishia tu hapo, akasema hivi, ninainua hisia za Waislamu na ninawafanya Waislamu wanipige kwa sababu nimetamka majina hayo kwamba ni majina ya mashetani na majina ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Kwa hiyo Sheikh Hamza baada ya kushindwa hoja anawahamasisha Waislamu wanipige mimi eti kwa sababu kwa nini nimesema Surati Jini ni sura ya mashetani na Surati Bakara ni sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Siku ile nilishangaa sana. Nikashangaa sana kabisa kwamba huyu shehe elimu kasoma wapi? Kama amesoma mahali ambapo ni sahihi asingenishutumu, na inaonekana hata hiyo elimu ya dini ya Kiislamu hana, na ndio maana siku ile alinifukuza nyumbani kwake kama vile mlivyoona kule awali kwenye mwanzo wa masomo yangu haya.
Ulipokuwa unanukuu surati Jini, unajua uliokuwa unayazungumza. Majini anasema hivi, majini kitabu cha Waislamu. Unazungumza surati Al-Baqara, ng'ombe wa njano anasema hivi. Maneno hayo, hebu sikiliza hayo maneno. Kama unamzungumza mtu wa imani yako, unamnyanyua Muislamu akupige wewe kwa maneno haya ambayo unazungumza kwa kinywa kichafu hivyo mbele ya Waislamu. Unategemea nchi ya Tanzania kama wataruhusu mahubiri ya namna hii kutokea nini?
Hebu nijibu hili la Surat Bakara limetoka wapi? Ndani ya Qurani na sura 114. Sura ya pili ndio inaitwa Surat Bakara. Sasa kila sura, jina la sura ndani ya Qurani ina sababu yake kwa nini inaitwa hivyo. Sasa sababu ya Surat Bakara kuitwa sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano iko ndani ya Qurani, ambayo nashangaa Sheikh Hamza hii eti hiyo haijui na mpaka anawahamasisha Waislamu wanipige. Ninaisoma sasa. Aya hiyo ni sura ya pili aya 67 na 68. Inasema hivi: nakumbukeni habari hii pia enyi Mayahudi, Musa alipowaambia watu wake, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Wakasema, je, unatufanyia mzaha sasa? Akasema, la, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kuwa miongoni mwa wajinga wanaofanya mizaha katika mambo ya dini. Ninaenda aya 68. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie, ni wa umri gani ng'ombe huyo? Akasema, hakika yeye anasema Kwamba ng'ombe huyo si mzee wala si mchanga, bali ni wa katikati baina ya hao, basi fanyeni mnavyoamrishwa. Aya 69. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie nini rangi yake. Akasema, yeye anasema kuwa ng'ombe huyo ni wa manjano na rangi yake imewiva sana, huwapendeza wanaomtazama. Aya 70. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie ni vipi hali yake. Hakika ng'ombe waliotajwa kwa sifa hizo wanafanana, basi upi na kwa yakini kama Mungu akipenda tutafuata tuwe wenye kuongoka. Akasema, yeye anasema kuwa huyo si ng'ombe aliyetiwa kazini kulima ardhi wala kutilia maji mimea, safi kabisa rangi yake, hana kipaku ndani yake. Wakasema, sasa umeleta maneno ya haki. Basi wakamchinja na walikuwa mbali na kufanya hayo. Sasa hapa pameeleza kwanza kwamba kweli kuna ng'ombe, alafu pili kuna ng'ombe wa njano. Na kwa nini anaitwa ng'ombe wa njano jike? Kwa sababu hapa anasema wala si mwenye kulima. Sasa ng'ombe jike huwa halimi, wanaolima ni maksai tu ambao ni ng'ombe dume. Sasa haya yote niliyoeleza Sheikh Hamza huyajui, na unataka kuwahamasisha na Waislamu wengine wanayoyajua wasiyajue, lakini pia unawahamasisha waje kunipiga mimi Danieli kwa aya ambayo iko ndani ya Qur'ani na kuniona kama eti mimi ndio mtu hatari. Sasa sijui hapa nani anakuwa hatari. Hatari yule anayesoma aya zilivyo na kuzifafanua ndani ya Qur'ani, au hatari yule ambaye hasomi aya lakini anataka watu waende kupiga wenzao na huku najifanya unahubiri upendo. Ndio maana siku ile wala sikukuficha, nilikuita wewe ni mnafiki.
Unafundisha watu ubaya. Na laiti kama hii Tanzania ingelikuwa inaruhusu watumishi kama wewe, na wewe ulitakiwa saizi upigwe, ufungwe.
Naomba niseme hivi, shehe wangu kwa sema mtakuwa mnafiki. Kwa sababu tumefundishwa kusema ukweli. Kwanza kuna habari ya ng'ombe mwenye rangi ya njano. Ina maana shehe kweli hujui kwamba ndani ya Qur'ani Surat Bakara, kwa Bakara ni Kiarabu, Kiswahili maana yake ng'ombe wa njano kwenye sababu nuzuli kule. Ina maana nikinukuu mimi ninaonekana nainua hisia za watu, lakini wakati kule imeandikwa kidogo nitakuwa sijaelewa. Hilo la kwanza. La pili, Surat Jin. Surat Jin. Sura ya Jini ni sura ya 72 ndani ya Qur'ani. Ina maana nayo huifahamu. Na hujasoma hata Sheikh Farisi alivyosema kwamba majini walipoenda kwenda kwa ajili ya kwenda kusilimu, kwamba manake hapa walikwenda mashetani, kwamba majini na mashetani wana asili moja. Ina maana hujasoma hicho.
Na hii ya Surat Jin, Surat Jin maana yake sura ya majini. Sasa unaposoma katika Qur'ani sura ya 18 aya ya 50, aya inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu? Hali wao ni maadui zenu, ni mbaya kabisa kwa madhalimu badala hii. Sasa unaona hapa Qur'ani inasema Ibilisi, kwa maana shetani, alikuwa miongoni mwa majini. Sasa nilichokosea mimi ni nini mpaka Sheikh Hamza uamrishe Waislamu waje kunipiga? Wewe elimu yako ni ndogo sana. Ndio maana Qur'ani ilikwambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wale Waislamu wema wanaopenda kujifunza, kuna mambo mengi sana ambayo huyu anayejiita Nabii Elia Sheikh Hamza Isa anakudanganyeni. Na mimi nilimwambia, na mpaka aliponifukuza nyumbani kwake nilimwambia kwamba kama unafikiri unachoongea ni cha kweli, hebu tukae mahali pasiwe hapa nyumbani kwako. Akanikatalia. Kwa hiyo anataka tuwe tunasikiliza tu anachoongea yeye, hata kama anatufundisha uongo. Hapana, Biblia ni neno la kweli na imebaki kusimama katika kweli. Kwa hiyo hiki alichokuwa anaongea kwamba hayo maneno ya kwamba mimi nilitamka kwa kejeli kwamba kuna surati Jini kwamba ni sura ya mashetani na surati Bakara kwamba ni sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano kwa kejeli. Hakuna kejeli yoyote. Mbona nimesoma hapa sija kejeli? Mimi nimesoma kilichoandikwa. Lakini pia kulikuwa na hoja nyingine tulipoongea Nilimwambia hivi Sheikh Hamza, na nafikiri Sheikh Hamza unaponisikiliza sasa utakumbuka. Nilisema hivi, maneno yaliyoko ndani ya Quran kama anavyoaminiwa Waislamu, chanzo chake sio sawasawa na chanzo cha maneno yaliyoko kwenye Biblia. Kwa sababu chanzo cha maneno yaliyoko kwenye Biblia nilimwambia ni Roho Mtakatifu. Tusome hapa. Maneno yanasema hivi, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 na 20 anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mstari wa 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Kwa hiyo tumeipata Biblia baada ya watu kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana japo waandishi wa Biblia wako zaidi ya 40 na wameandika kwa upana wa miaka zaidi ya 1500, hata wengine hawajawahi kukutana, lakini utakuta Biblia ina mfuatano, habari moja. Kwa nini? Kwa sababu chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Sasa Shehe Hamza yeye anasema na Qur'ani nayo imefunuliwa na Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Hiyo sio sawa wala sio kweli. Qur'ani imeandikwa na watu wanne kwa mujibu wa kitabu cha Maisha ya Nabii Muhammad kilichoandikwa na Sheikh Abdallah Saleh Farsy ukurasa wa 8 pale kwenye kifungu F cha kujifunza kwake. Walioandika Qur'ani ni watu wanne. Wa kwanza ni Saidina Abubakar, wa pili ni Saidina Omar, wa tatu ni Saidina OTHMAN na wa nne ni Saidina Ali. Sasa hao waliongozwa na Roho Mtakatifu ndani ya Biblia mpaka Sheikh Hamza awahamasishe Waislamu waje kunipiga. Na wewe Muislamu ambaye utakuja kunipiga mimi eti kwa sababu umehamasishwa na Hamza mwenye elimu ndogo ya dini, mimi kwa sababu nitakuwa nimesimamia ukweli, nitakuwa tayari kupokea kipigo hicho, maadamu niwe napigwa, lakini nikiwa nimesimamia ukweli. Lakini na wewe kabla hujaja kunipiga ujiulize kwanza kwamba je, ni kweli Qur'ani imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu huyu wa ndani ya Biblia mpaka Sheikh Hamza awahamasishe Waislamu kuja kunipiga?
Na wewe ulitakiwa saizi upigwe, ufungwe. Na
Asante sana. Kwa hiyo ndio maana nikamuita kwamba wewe Hamza ni mnafiki. Hebu angalia haya maneno niliyomwambia tukiwa wote. Nilimwambia kabisa kwamba wewe ni mnafiki.
Naomba niseme hivi, shehe wangu kwa sehemu mtakuwa mnafiki.
Asante, nafikiri umeona kwamba ndivyo nilivyomwambia. Sasa mtu mnafiki anahamasisha watu wapige wenzao. Yaani anaona yeye kupiga ndio kujibu hoja. Kama Qur'ani na Uislamu havina hoja dhidi ya Ukristo, je, mkiwapiga ndio mtakuwa majibu mmepata? Au ndio maana hata wengine tunasikia mmewachinja kwa sababu wamekataa Uislamu. Na huenda wewe Hamza ndio miongoni mwa wanaohamasisha kwamba Wakristo wauawe, Wakristo wachinjwe, Wakristo wapigwe, vitu vya Wakristo viharibiwe kwa sababu tu ya unafiki wako. Wewe ni mtu mnafiki, tena ni mtu mbaya sana. Ila mimi nakuombea kwa Mungu augeuze moyo wako uijue kweli. Sehemu nyingine, Sheikh Hamza, kwa unafiki wako sasa umeendelea kuambia watu kwamba Christians and Muslims are brothers. Hebu naomba mumsikilize. Naomba mumsikilize wenyewe.
mimi nimetumwa kuwaunganisha watu, wewe umetumwa kuseparate watu. Christian and Muslim are brothers. Wewe unakataa kwamba watu sio ndugu. Ndio maana unajaribu kuifanya Biblia ionekane ni kitabu cha kweli, Qur'ani ionekane sio kitabu cha kweli. Mimi ninachokifanya ni kuambia watu Qur'ani ni kitabu cha kweli na Biblia ni kitabu cha kweli. Huoni wewe ni mtu unayetengeneza matabaka katika nchi, katika jamii? Are you not a dangerous person, a preacher who can, ambaye anaweza akasababisha matatizo kama watu watakusikiliza?
Aya, nafikiri mmemsikiliza. Lakini hajasema sasa. Hili ni neno la Kiingereza kwamba Waislamu na Wakristo ni ndugu. Huu udugu wa aina gani? Udugu wa kuzaliwa? Udugu wa imani? Au udugu wa nini? Kwa sababu tungekuwa udugu wa kuzaliwa, hata na mimi pengine ningekuwa naitwa Danieli Isa, ungekuwa udugu wa kuzaliwa. Ungekuwa udugu wa imani, mimi ninasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu kwa mujibu wa Biblia. Sasa kama wewe kweli Sheikh Hamza sio mnafiki kama nilivyosema, na wewe Tengeneza klipu yako unazotengeneza, waambie watu kwamba na wewe unakiri kwamba Yesu ni Mungu na pia ni mwana wa Mungu. Nitakuja kupiga magoti kwako ukitamka hayo maneno. Tamka ili uwe ndugu kama ulivyosema. Tamka kwamba Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu, utakuwa ndugu yangu. Lakini kinyume cha hapo utakuwa unasema unafiki. Kwa sababu Qur'ani sura ya 5 aya 51 inasema, enyi mlioamini, msiwafanye Wayahudi na Wakristo kuwa marafiki wa kuwapa siri zenu. Wao kwa wao ni marafiki, na atakayefanya urafiki nao hakika yeye atakuwa dhalimu, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu. Hivi ndivyo Qur'ani inavyofundisha. Sasa wewe unafika hapo, nataka kwa unafiki wako unatudanganya kwa kujifanya una upendo, huku unaongea uongo. Unasema eti sisi kwamba Muslim and the Christians are brothers. How? Why don't you explain? Kwa hiyo ninakusubiri. Kitu ambacho napenda uweze kukijua ni kwamba Biblia inabaki ni ukweli pekee. Kwa hiyo ninaomba nihitimishe kwa ufupi kabisa. Ni kwamba ni kweli kabisa nilikwenda kwa upendo kabisa nyumbani kwa Sheikh Hamza Misugusugu, lakini alinifukuza kwa sababu tu anasema hataki wale wanaofundisha kwamba ukweli ni upi. Anasema hayo hataki ya kutaka kuchambua wapi kuna kweli. Kwa hiyo anataka kama uongo aliokusanya yeye au atuletee hivyo hivyo. Hamza sio sawa.
Mimi huyu mtu siwezi kukaa naye kufanya argumenti zozote za mambo ya usahihi wa huku na huku, siwezi. Na kama unafikiria kuleta mada zako za kutafuta sijui hivi na hivi nani yuko sahihi, not me.
Wapo Wakristo wazuri tu wanaokusikiliza na wanajua kabisa kwamba unachosema sio. Na wapo Waislamu wazuri tu, wengine hata wameweza kunipigia simu na nikaongea nao na nikawaeleza. Na sielezi kumfurahisha mtu, ninaeleza kama vile ambavyo Biblia ambayo ni neno la Mungu linavyoeleza. Kwa sababu nikikueleza kwa maneno yangu, mimi sina mbingu ya kukupeleka, wala mimi sio niliyekufa msalabani kwa ajili yako. Yupo aliyekufa msalabani kwa ajili yako, anaitwa Yesu Kristo. Nilitegemea hata Hamza wewe ungemtangaza huyo na kumwamini huyo na kumfuata huyo. Lakini kinyume chake unataka eti sisi wa Kristo tumwamini Muhammad kama na wewe unavyomwamini Yesu, unavyodai wewe kwamba unamwamini Yesu, na kiasi ya kwamba unaona kabisa kwamba mimi ninahubiri chuki ninapotangaza kwamba njia ya kumwendea Mungu ni moja tu, nayo ni Yesu Kristo. Hicho wewe unasema mimi nahubiri chuki. Sheikh Hamza, hauko sawa. Hayo ni una matatizo. Niwapongeze sana rafiki zangu Waislamu, wala ambao wameendelea kufuatilia na wala ambao wameendelea kujifunza. Niwapongeze Wakristo wanaopenda kuijua kweli pasipo kubabaishwa. Yesu anabaki Yesu. Sheikh Hamza, wewe katika Qur'ani sura ya 3 aya 55, si kila wakati unainukuu kwamba wale wafuasi wa Isa watakuwa juu mpaka siku ya kiyama kuliko wale waliompinga. Sasa wewe mwenyewe unatangaza hayo, lakini wewe mwenyewe unataka juu ya Yesu aje Muhammadi. Wewe ni mnafiki mkubwa sana. Kwa wale ambao wengine mnamfuatilia Hamza, naomba tu mpokee neno ambalo kwa sababu ndio litakalo mfaa la mnafiki. Kwa sababu kama Biblia inasema vitu vingine na yeye anakuja anasema neno jingine, Biblia inasema nini? Naomba nisome hapa kwenye Wagalatia. Wagalatia sura ya kwanza, kuna mistari pale na kuna maonyo ambayo yako pale. Wagalatia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 inasema hivi: na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Sasa sikiliza, Hamza anaacha injili ya Yesu Kristo, analeta injili nyingine, alafu anajifanya anaiongea kwa upendo. Huo ni upendo wa chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Kama ungekuwa na upendo usingebaki Muislamu Hamza.
Kama ungekuwa na upendo usingewahamasisha Waislamu wanipige mimi kwa sababu tu nimenukuu Surat Bakara ambayo wewe huijui kwamba iko ndani ya Qur'ani na huku najiita Muislamu. Mimi sielewi hata msikiti unaosali unasali msikiti gani? Na ninakukemea hivi kwa sababu Biblia imeniambia karipia, kemea. Ninakukemea na unafiki wako na uongo wako. Kama umeamua kuwa Muislamu, basi baki katika Uislamu, tuone kama huo unabii Elia uko katika Uislamu. Na kama umeamua kumfuata Yesu, unahamishwa. Ndivyo kitabu cha Wakolosai kinavyosema. Pengine nikusomee haya ninayosoma ni kwa ajili yako Hamza, usije ukasema hawakuniambia. Wakolosai ile sura ya kwanza nitakusomea ule mstari wa 13 kwamba tunapomfuata Kristo tunafanywa nini. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Wewe Hamza unasema tu, unadai tu kwamba umemwamini Yesu. Mbona hujahama? Mbona hujahamishwa? Haya ni maneno ya mtu anayekupenda, anayetaka ufuate katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo Yesu katika Yohana sura 14 mstari wa 6 aliposema mimi ndimi njia na kweli na uzima, alimaanisha hivi: hakuna dini yoyote, hakuna njia nyingine yoyote ambayo itakuja juu yake. Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Amen.